Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Naomba nianze na footage hii hapa ya CCTV ambapo Trans Nzoia Governor George Natembeya has condemned a police raid at the home of his in-law Desmond Shivachi, describing the operation as a political intimidation targeting his supporters. According to Natembeya, more than 100 commandos raided Shivachi's home without any summons being issued beforehand, and action, he said, was meant to humiliate and instill fear among people associated with him politically. Hivi ni vitu ambavyo tumeviona sana, na mniruhusu niseme kitu. Tuna power fulani ambao viongozi wetu wanayo. Kuna muda unaweza ukawa unawaangalia unashangaa tu. Hawa ni watu ambao wakija nyumbani kwako usiku muda kama huu hapa, lazima unakuwa na wasiwasi, kwa sababu kitu cha kwanza, wewe ni mtu ambaye si tu kwamba wamekutafuta wakakukosa, sio kama tunaelewana, si tu kwamba wamekwambia unatakikana kwenye kituo fulani ukakataa, si tu kwamba yani wewe una kesi fulani inaendelea na umekuwa ukijificha. Vitu vya usiku kama hivi hapa tunaelewa, mpaka inafika hapa kuna namna vitu vimeenda, jamaa maybe amejificha au amefanya kitu fulani hataki kujitokeza na mambo kama hayo. Lakini wewe uko tu nyumbani kwako tu, watu wanakuja, maafisa wa polisi, unashangaa sasa hawa ndo wanakuja kufanya nini? Sio kama tunaelewana, ndo wanakuja kufanya nini? So sometimes na tamani sana kusikiliza kutoka kwao hawa maafisa wa polisi. Hivi unapotumwa hivi usiku, mnyie mnaambiwa tu nendeni kwa mtu fulani. Okay, mission inakuwaga ni nini? And kwa nini huwaga wanafanya hivyo? Siasa tunaelewa, watu wanabadilishana maneno, wadui ni nyingi sana, mambo ni mengi yanafanyika hapa kwenye uwanja wa siasa, lakini mbona tupitilize muda mwingine kufanya vitu ambavyo havifai kama hii hapa? Sometimes unakuwa una wasiwasi kwa sababu hata hujui wamekuja wametupa nini hata kwenye compound, wameacha nini hata kwa nyumba. Sasa kesho ushtukie kuna wengine wanakuja, unaambiwa kuna kitu tulikuwa tunatafuta na tumepata hapa kwako, unashangaa. Mimi at some point kama hamwezi mkafuata tu kitu ambacho kinatakikana, then kuna mifano ambayo waga mnaonyesha, muda unafika watu wanasema hapana, hatuwezi tukaendelea kuishi hivi. Na ndio maana tunaposema kuna watu wanatakiwa kutoka kwenye ofisi hizi hapa, huwa hatusemi tu kwa sababu tunasema tunachukia au nini, tunasema kwa sababu kuna vitu bwana havifai kuendelea, yani kwenye era hii ambayo tunaishi. Maafisa wa polisi kutumwa tu, hawana reason, hawajakwambia kwa nini, yani kwa sababu tu hamuelewani. Afu hii tabia ya kwamba wale wanaosupport serikali hujawahi kuona kabisa vitu kama hivi vikifanyika, eti wanaotofautiana na serikali ndio mnakuja kuona vitu kama hivi hapa vinawafanyikia. Kuna muda inashtua sana na tunajiulizaga maswali mengi kwamba jamani, hii era ambayo tunaishi ni era aina gani? Era ile ya zamani usiposupport tutakuhangaisha, au ndo era ambayo kila mtu anaweza akaenda njia yake, watu wanaweza kutofautiana, lakini mwisho wa siku wacha maafisa wa polisi wafanye kazi ambayo wanatakiwa kufanya. Anyway, nina mengi sana ambayo nataka nikufahamishe kuhusu Western kwa sababu tumeshaanza hapa na story ya George Natembeya. Kuna kitu wanapanga and wanachokipanga this time round, William sidhani kama ana bahati. Sifuna, Natembeya, Caleb Amisi, Boni Khalwale, wote ambao wewe unawajua kutoka not Mlima Kenya lakini huko magharibi, kuna kitu wanapanga ambacho najua kitakuja kuwapa stress. Hata akina ODM watakuja kuwa na stress hapa mbele wasipochunga. So before niendelee, kindly like the video. Kuna wengi ambao wanatazama and maybe wanasahau kulike. Unapotumia maybe hata TV yako, simu yako au hata kompyuta yako, unaweza ukalike. Unapo like unanisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like. Pia kindly subscribe kama bado hauja subscribe, hiyo ndio itakusaidia kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati ninapoachia, wewe unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kupokea. But before niendelee pia naomba niwalete kwenu watoto hawa. Watoto hawa ambao mnaona wana matatizo sana, wana tatizo la cerebral palsy na ni watoto ambao wanatoka huko Kawangware. A very big shout out kwa mama Lilian ambaye ndo mzazi pale, ndo anawalisha, ndo anakaa nao pale, anawaangalia na vitu vingi tu ambavyo watoto kama hawa wanaweza wakawa wanataka. So mimi Mama Lilian aliponitafuta nilienda moja kwa moja nikapiga naye story, nikasikiliza kwa upande wake challenges ambazo wako nazo pale, and it's been 2 years nimekuwa nikiwa support, and kuna muda nakuja hapa nawaambia, jamani, tumekwama this time round hivi na hivi, naomba usaidizi wa hivi na vile, and kuna watu wengi tu ambao wamejitokeza hapa na wakawa wananisaidia kuwashikilia watoto hawa kwa kidogo chao ambacho wamekuwa wakipata, tumekuwa tukitumia kuhakikisha kabisa hawa watoto na wao pia wanapata nguo, wanapata unga wa uji, unga wa ugali na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakikana. Sasa hapa Double Updates mimi nawaomba mtu yeyote ambaye anaweza akawa ameguswa kwa namna moja au nyingine na anaweza akawa support watoto hawa kutoka huko Kawangware, tafadhali unaweza ukanunua chochote ambacho unaweza ukakutana nacho barabarani, supermarket, kwenye duka, nunua, nipigie simu, nambari yangu ndio hii hapa, Double J ndio hii, pelekea watoto. Kama ni unga wa ugali, there is no problem. Kama ni asali, kwa sababu wao hawatumii sukari, haina shida, wewe nipigie simu, tissue, pampers, hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo watoto wanaweza kawa wanatumia. Though ukinunua unga wa uji jaribu isikuwe ile ambayo imekuwa fermented, hiyo ambayo sio fermented. Naweza nikazungumzia pia mchele, muhimu sana hiyo mchele. Naweza nikazungumzia sabuni, yani very very important, yani ni vitu vya kawaida lakini muhimu sana na unavikosa kuna muda. So alipompigia mwezi huu hapa au mwezi uliopita nilimwambia I'll try my best. Personally things are not good but again nitazungumza na watu hapa tuone kama tunaweza tukapata angalau hata kidogo ili watoto hawa waendelee, and nina uhakika kama tukikuja pamoja hivi tutoe kidogo kidogo inaweza ikawa ni vizuri, but I prefer kama ukinunua wewe unipigie simu niambie uko sehemu fulani, nitakuja nitachukua, but kwa sababu pia naelewa kuna watu wako mbali na maybe kutumanisha inaweza ikawa tena ni gharama nyingine, you can just send your contribution na uniambie unataka inunuliwe nini, nitaenda kununua, then tupeleke pale. Na pia sio lazima uchangie. Kwa mtu ambaye anataka kuwatembelea pia you can call me, nipigie simu, nitakupa direction au nitakupa namba ya Lilian, ufike pale, kaa na watoto, cheka nao, cheza nao, omba nao. It's very important mtazamaji wangu. So nataka tuendelee hapa. William, tegemeo hapa ilikuwa ni Mlima Kenya, lakini ndio hiyo mlima ishatuonyesha kwamba hapa William kupata hata kura sijui asilimia ngapi inaweza ikawa ni vigumu sana. So Western pia ili play part kubwa sana, naweza nikasema hivyo 2022. But again Western wale ambao walitakiwa kusaidia ambao ni akina Mudavadi, Wetangula sasa hivi hawafanyi vizuri, and hiyo Western sasa hivi imezalisha viongozi wengine ambao ni wazuri ambao wanaweza wakasikilizwa na wale watu kutoka Western wakafuata. And by the way, acha nikwambie kitu, Western wakiamua kufanya wanachotaka kufanya, mimi nakwambia watakuwa threat kubwa sana. Unajua Western wana ndo namba 2, ukiachana na Mount Kenya wao ndo wanafuata namba 2 kwa numbers, wako vizuri sana. Bungoma, Vihiga, Busia, Kakamega, Trans Nzoia wako wengi sana. Mimi nakwambia kama wakiamua kushikana wanaweza wakafanya makubwa sana, mtazamaji wangu. So hapa nina taarifa kutoka kwa Natembeya na Natembeya anazungumza hivi, na ukumbuke, usisahau kwamba juzi Natembeya alikutana na Osotsi akakutana na Sifuna, and Natembeya amekuwa akisisitiza, and it's something mimi ina support 100%. Natembeya amekuwa akisema jamani, tuundeni familia yetu na sisi pia tuende kama wanavyoenda wengine, sio kama tunaelewana? Yaani hivyo hivyo ambavyo Nyanza kuna ODM, Central kuna DCP, Ukambani kuna Wiper, Vale kuna UDA, hivyo hivyo na wao pia wanatakiwa kuwa kitu kimoja na wanachama chao, na wanapoenda huko mbele wanajua kwamba tunaenda kivipi, na ndio siasa jinsi ilivyo, and it's something ambayo mimi na support. Of course kuna mtu anaweza kawa ananiambia sasa hivi kwamba Double J, sasa unataka Sifuna atoke ODM? Hey, ile ODM sasa so unaona sasa king'ang'anizi, watu wanang'ang'ania, kuna ving'ang'anizi pale, yani hata sometimes waachie tu. Sidhani kama atakuwa amekosea baba, kwa sababu yeye anachokifanya Sifuna ni alichofundishwa na mzee Raila Odinga. The most important thing hapa ni kwamba Sifuna a maintain. Sikiliza vizuri, Sifuna anataka ku maintain alichofundishwa na mzee, whether atafungua chama kingine, whether anajiunga na chama kingine, but the most important ni lesson ambayo yeye alikaa chini akapokea kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo kama wanaweza wakatengeneza chama chao kama Western na bado wakafanya wanavyo Jua kabisa hivi ndio inatakiwa kufanyika na wananchi wanakubali, that's it. Sidhani kama kuna issue nyingine. Msikilize hapa Natembeya, lakini pia vile vile na viongozi wengine kutoka huko Western, ndo uone ninachokwambia.
Nyinyi mkiona watu wote hawa Kalenjin wanapigia UDA, ama Wajaluo wanapigia ODM, ama wale wa Kikuyu wanapigia Jubilee, ama Wakamba wanapigia Wiper, kura inapangwa. Kura inapangwa kuanzia juu mpaka chini, watu wanaelewa mambo ya kura. Sisi Mluhya ndiye hatujui mambo ya kupanga kura. Sasa angalia vile wanafanya Osotsi. Osotsi kusema tu kwamba mimi nilikuwa deputy party leader ya ODM. My party leader ameaga dunia, ameenda tu kwa tumepitana. Sasa mbona mmetoa huyu mzee anaitwa Oburu ambaye hakukuwa na chama na chochote kwa chama, mmekuja mmepita ma party leader watatu nikikwemo. Osotsi amepigwa vita kama umbwa, karibu auawe. Na sisi tumesimama na Jaramogi kama Waluhya. Tumesimama na Raila. Msemaji wetu wa siasa kwa miaka hii yote amekuwa ni Raila. Angalia vile wananyanyasa Sifuna. Sifuna amehangaishwa. Saa hizi ni Secretary General wa ODM kwa sababu amekimbia kotini. Bure angekuwa ametolewa. Ukiuliza Sifuna, ukiuliza hawa jamaa Sifuna aliwakosea nini? Watasema alifanya nini? Baba Raila mwenyewe alikuwa ameamini Sifuna kweli kweli. Maana Sifuna ndiye alikuwa anaongea kwa niaba yake. Na hawa jamaa wote ambao wanapiga Sifuna wanajua kwamba Sifuna alikuwa anaongea kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Raila amekufa, wananyanyasa Sifuna. Watu wetu sisi tunataka tujenge nyumba yetu. Nyumba ya jirani sio nyumba tena. Tumekataa, tumesemaje? Sisi tunaweka nyumba yetu, na kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja Western hii na nyumba yake, atatuambia hiyo nyumba ametoa wapi.
Amua. Hata kama tutabaki wangapi, hawatatununua. Tumeamua. Tumeamua kukomboa watu wetu. Hawa viongozi wetu miaka 40, anatuambia, "Mimi nimekuwa siasa miaka 40." Ukifanya nini? You are a political dwarf. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kwa siasa miaka 15, akawa rais akaenda. Rais Ruto miaka 10, 15, sasa 20, anamaliza, anafanya nini? Anaenda. Wewe bado unatuambia, "Mimi nitakuwa 2027, 2032." Hata kama ni 42, hata 47, hiyo ni yako. Waluhya hatutaki kusikia hiyo maneno. Sisi tumejipanga. Na mimi nataka nimwekee timu. Nataka nimwekee timu ile tumepanga nayo. Mnataka nimsomee timu? Nimsomee lineup ya Waluhya? Namba 6 mgongoni ni yours truly, Wanami Wamboka. Utility midfielder. Yaani kumupira nga bamba nenda khusifuba. Ne nebenja ndi, NATEMBEYA aliwaye, nebenja ndi, ne Holland ta. Namba 8, George Natembeya. Si tuko naye hapa? Si tuko naye hapa? Huyo ni striker mkali. Namba 9, Edwin Watenya Sifuna. Kwa wing moja tuko na Osotsi, kwa wing ingine tuko na Boni Khalwale. Hapo namba 5, namba 5 mgongoni hapo ni kijana Power Caleb Amisi. Goalkeeper anaitwa Majimbo Kalasinga. Mnaonaje hiyo timu? Mnaonaje timu hiyo? Hata kina Eugene pia wako hapo kando kuangalia mchezo inaenda namna gani. Sakali kario? Baluhya mulema nafwe? Mulema nafwe? Kama mtu ya jamii yoyote ako na asikie. Unajua naona Rais Ruto wa ndani.
Mr. President, kwa sababu TV iko hapa, ningependa kukujulisha msimamo wangu na msimamo wetu sisi kama watetezi wa wanyonge. Mr. President, kura yeye ilikufanya ukashinda ni kwa sababu mahasla walikupigia kura. Sasa umetangaza jana kwamba ulipaji wa school fees, wazazi hawataruhusiwa tena kupeleka pesa kwa shule ama pesa kwa benki, kwamba wawe wakilipa hii kitu ya wazungu inaitwa e-Citizen. Mr. President, sikia. Sisi vile tunasomeshwa hapa, hawa walimu wakuu uwaite, watakuambia hapa watu wenye wako na cash hulipa, wale wanaweza kulipa kwa benki wanalipa, lakini kuna wengine ambao hawana cash, Hawana ile watapeleka benki, huwa wanakuja kwa shule wanaambia mwalimu, mwalimu chukua kuni, mwalimu chukua maharakwe, mtoto wangu asome. Sasa Mr. President, jiulize vile unataka watu walipe na e-Citizen. Mtu wa kuni, kuni itaingia namna gani kwa mtandao ndio iwawe amelipa? Let me tell you Kenyans, maana ya masomo kama ile ya Dr. Boni Khalwale, university inamaanisha universal knowledge. Uelewe maisha ya matajiri, ya wanyonge, ya watu wadogo, ya watu wakubwa. That is the meaning of university education. We must not behave in leadership as if we are leading technology. We are using technology to make people live better.
Safi kabisa. And mimi nataka niseme hivi, imagine Sifuna, Natembeya, Caleb Amisi, wale nani wale ambao bado wamesalia wako wengi pale. You can imagine wameamua, yani hiyo movement yao hiyo ndio hivyo. Movement yao hawezi kukosa watu huko Busia, I'm sure. Na hiyo tu ni Vihiga, Bungo, yani mpaka Bungoma. Wewe unajua hizo counties ni ngapi wewe? Ana numbers nzuri. Yani wanaweza kusumbua sana. Let me tell you. I think hiyo team inaweza ikawa ndio team ambayo ina one of the best teams ambazo zitakuwa na strong speakers. Siasa ni energy, yani energy. Ni on, yani wanajua hata kwenye kuconnect na watu tu wanajua. When you talk about speaking boldly, yani kwenye hizi issues ambazo zina affect wananchi, I think wanaweza wakawa na timu nzuri sana. Honestly speaking, wanaweza wakawa na timu nzuri sana, yani bila wivu, bila chuki, bila nini. Alafu na generation ya sasa hivi wata attract sana young people ambao pia wata influence hata na wazazi wao, and itabidi hiyo ndio njia ambao watafuata. Kwa sababu sasa hivi vijana wanapenda watu ambao wako energy, uko nao vizuri, unaweza kuongea bila uoga, unaweza uko active kwa politics, yani wewe uko very flexible, unaweza ukaenda huku ukaongea na nini, na mimi naamini they can do wonders. Yeah. So you can imagine Sifuna mwenyewe national politics ana communicate vizuri, angalia anatembea, yuko pale grassroots, yani ukiangalia, yani wako na naweza nikasema they come from different strengths, yani wanaweza kufanya vitu tofauti tofauti and bado wakafanikiwa vizuri sana. And yeah, wanaweza hivyo unakuta inakuwa ni rahisi sana when it comes to uniting different communities, kwa sababu pale sasa kama Western of course kuna majirani na kuna watu wengine wengi tu ambao wanapenda watu wa aina ile. Yeah, so inaweza ikawa ni rahisi sana. Alafu watu kama hawa kupush maswala ya accountability inakuwa ni rahisi sana. Yeah, kama ni kucriticize wana criticize your corruption, kama ni kuzungumzia poor leadership wanazungumzia. Voters most of the time wana support vitu kama hivyo. Yeah, new generation, fresh leaders. Hawa sasa tunajua tunaita new generation leaders na wana represent kabisa. These are wachana na Wetangula, wachana na Mudavadi, wale muda wao hata ni kama umeisha. Yani akina Mudavadi na Wetangula, yani ikitokea Ruto hajarudi 2027 hivyo ndo wanaweza kawa mambo yao ya siasa imeisha. Yeah, so Western inaweza ikawa na sauti. Western inaweza ikawa na sauti and wanaweza wakawa wanaamua vitu vingi sana. Let me tell you. And that's the reason why sometimes namwambiaga babu wakati yeye anaendelea anatakiwa kutafuta na wenzake huku upande mwingine huku. Ile ni Western. Babu naye kama anaweza akatafuta wengine upande huu mwingine, achangamke kabisa, ajitume, asukume. It's not easy but ajitume tu, asukume na atafute timu nzuri. Hiyo ni connection nzuri sana hiyo. Kuna vijana wengi huku, kuna kina Ndindi Nyoro bado. Kama wakiamua kukaa sehemu moja wanaweza kufanya makubwa sana. Kwa upande wangu mimi naamini hivyo. Yeah, so Western wako vizuri sana, naweza nikasema hivyo. But again, these are people who understand, but again at the end of the day they talk about what they understand. Viongozi wengi sana wanajua vizuri we are going through a lot. Wanajua kwamba Wanateseka, wanapitia ABCD na nini na vitu kama hivyo, lakini nao talking about issues hizi ambazo tunapitia ndio inakuwa ni vigumu sana. Unakuta watu wananunuliwa tu, and I'm very happy kuona hivyo hivyo ambavyo wanaendelea, unakuwa intimidated lakini bado unaendelea tu, unakuwa unanyanyaswa lakini bado unaendelea. Yeah, so mimi kwa upande wangu nafurahia sana kinachoendelea. Yeah, so unity, umoja wao huo utawasaidia sana. Mimi this is something ambao mimi nakubaliana nayo sana, whether anatoka Sifuna ama atoki, whether wanafungua chama kingine hawafungui, but hizi ni ishara kwamba naye William Samoei Ruto Sugoi huko mtaa lazima naye arudi, yani lazima wajiprepare kabisa huko nyumbani, kwa sababu hizi ni signs tu kwamba vitu havitaenda vizuri, kwa sababu hata hiyo ODM nyingine ambayo Ruto anaweza akawa anategemea, jamani, si nyewe mnaona namna vitu vinavyoendelea, mambo hayaendi vizuri. Sasa you can imagine, toa Mount Kenya, toa Western, toa territories hizo za baba, si ndio walikuwa wanategemea? Wapi anapata kura nyingine kama sio kona kona nyingi hizi ambazo wanaweza kawa wanataka kufanya? Si uniambie wanatoa wapi nguvu? So inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So that's what's happening right now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Usisahau kulike kwa sababu ukilike utakuwa umenisupport sana, but again ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Narudi muda usio kwa mrefu, usitoke.